Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristu, yatafuteni yaliyo juu ya Kristu aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, isiyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu mumefichwa pamoja na Kristu katika Mungu. Kristu atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vificheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo uja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote: hasira na ghadhabu na uovu na makutano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevivua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeumba. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kuto kutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristu ni yote na katika yote. Basi kwa kuwa mumekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake. Kama Bwana alivyowasamehe ninyi, hivyo hivyo nanyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungu cha ukamilifu, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitimiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neno mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Ninyi wake, watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Ninyi waume, wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Ninyi watoto, watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Ninyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, wasije wakakata tamaa. Ninyi watumwa, watiini hao ambao kwa mwili ni bwana zenu katika mambo yote, si kwa utumwa wa macho kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kwa unyofu wa moyo, mkimcha Bwana. Lolote mfanyalo, lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Mnamtumikia Bwana Kristo. Maana audhulumuye atapata mapato ya udhalimu wake, wala hakuna upendeleo. Neno hili linatoka katika kitabu cha Wakolosai, ikiwa Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 25. Sasa pata kitabu chenye masomo ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Unaweza kukipata kwa bei nafuu kabisa. Ndani ya kitabu kuna masomo kama vile sabuni ya mche, sabuni ya vipande, sabuni ya maji ya kufulia, sabuni ya kusafishia nyumba, sabuni ya choo, utengenezaji wa batiki, mishumaa, chaki, kapeti na masomo mengine mbalimbali. Wasiliana nasi kwa simu inayopita hapo chini ya skrini yako. Wasiliana nasi sasa uweze kupata kitabu.